Inspekta Jenerali mteule Douglas Kanja anatarajiwa kujua hatima yake Jumanne ijayo Septemba 17 mwaka 2024, Bunge la Kitaifa litakapojadili ripoti iliyoandaliwa na kamati pamoja iliyomhoji kubaini ufaafu wake wa wadhifa huo. Bunge hilo litarejelea vikao vyake vya kawaida ambavyo ni baada ya likizo ya mwezi mmoja. Tayari Seneti imeidhinisha uteuzi wa Bwana Kanja kwa kuidhinisha ripoti hiyo iliyopendekezwa iteuliwe rasmi kujulisha wadhifa huo. Bwana Kanja aliyependekezwa na Rais William Ruto kwa wadhifa huo kuchukua mahali pa Japheth Koome aliyejiuzulu, alipigwa msasa Agosti 14 na kamati ya pamoja ya Bunge la Kitaifa na Seneti kuhusu usalama. Kamati hiyo iliongozwa kwa pamoja na mbunge wa Narok Magharibi Daniel Tongoyo na seneta wa Baringo William Cheptumo. Wabunge pia wanatarajiwa kuchambua ripoti ya kamati ya pamoja ya bunge ya kitaifa na seneti iliyompiga msasa mteule na nafasi ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya ushindani David Kibe Kemei. Kuhusiana na miswada inayohusu masuala ya bajeti, wabunge watashughulikia miswada miwili muhimu iliyohusiana na ugavi wa fedha kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Kwanza, wabunge watashughulikia mswada wa marekebisho ya sheria ya ugavi wa mapato ya mwaka 2024 unaolenga kupunguza viwango vya mgao wa mapato kati ya serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Mswada huo uliandaliwa baada ya kukataliwa na mswada wa fedha wa mwaka 2024 kufuatia maandamano ya vijana wa Gen Z mwezi Juni mwaka huu. Bunge la Kitaifa lilikuwa limeshughulikia mswada huo kwa kukubaliana na pendekezo la kwamba mgao wa fedha wa serikali za kaunti upunguzwe kutoka shilingi bilioni 400.5 hadi shilingi bilioni 380.5. Baada ya mswada huo kushughulikiwa na Seneti, utarejeshwa kwa Bunge la Kitaifa ukiandamanishwa na marekebisho yaliyopendekezwa na maseneta au bila marekebisho yoyote. Unatarajiwa kuwa na urekebisho baada ya idadi mkubwa wa maseneta kupinga kupunguzwa kwa mgao wa fedha kwa kaunti kutoka shilingi bilioni 400.5 hadi shilingi bilioni 380.5. Magavana pia wameunga mkono msimamo wa maseneta wakidai kupunguzwa kwa mgao huo wa fedha kutaathiri shughuli za serikali za kaunti. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook, TikTok, Simon Mark Media. Ni mimi wenu Simon Mark.